Bado Simba wana nafasi kubwa, wana nafasi ya kubeba.
Tusiwakatie tamaa Simba.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Karibu sana tuizungumze michezo. Michezo ndio jukumu letu. Mimi naitwa Ernest Singano. Mambo ya kimichezo ni mengi sana. Baada ya mnyama fainali yake ya kwanza kombe la shirikisho barani Afrika kufungwa mabao 2-0 kule nchini Morocco. Mechi ya marudiano hapa nyumbani, kipi mnyama afanye kwa namna ambavyo kuhakikisha kombe linabaki hapa Tanzania, kombe la shirikisho barani Afrika? Nipo na mzee wa fact hapa, mchambuzi Samuel. Upo vizuri kwanza?
Niko vizuri, akwema kabisa, tulalamiki, tunamshukuru Mungu.
Mambo yanasonga. Tulalamiki, mambo yanasonga kabisa. Na bana, tumemtazama mnyama kule mechi ya kwanza nchini Morocco, fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, kupoteza magoli 2-0.
Kabisa kabisa.
Kwa namna ambavyo tumeyaona matokeo ya kwanza, mnyama alifeli wapi? Tuanzie hapo.
Cha kwanza nafikiri tulianalyze kupitia kwanza, cha kwanza tulisema Berkane ana aina ya pressing ambazo imekuwa ni changamoto sana kwa hizi timu zetu. Kitu ambacho aliwa surprise Berkane ni kwamba ni namna yao ya namna ambavyo walikuwa wanafanya pressing. Unajua kwenye ligi yetu tulikuwa tunakosa kwa mfano kama Simba anacheza either na KMC au anacheza na Mashujaa au anacheza na JKT, unakuta wakati ule wanafanya build up kuanzia chini, kuanzia kwa kipa, alafu inaenda kwa center back wao wawili wale, either kama ni Karaboue Chamou pamoja na Hamza, alafu wale pia wing backs wao huwa pia wanahusika. Lakini sasa kitu ambacho Berkane walifanya ni kama wali surprise ule winga wa kulia pamoja na wa kushoto wanaingia katikati ya hawa center back pamoja na full backs. Lengo hasa ni nini? Ni kukata mawasiliano, wasitengeneze build up wakiwa comfortable kuanzia nyuma. Alafu wale namba 10 wao, namba 10 wa Berkane pamoja na namba 9 wao anakaa katikati ya wale center back sasa, ili kwamba kukata mawasiliano kutoka kwa kipa kwenda kwao, kwamba kipa akiwa na mali nyuma, option inakuwa hana option ya pasi kwa sababu ya kwenda kwa fullbacks imekatwa na wale mawinga, alafu pia pasi nzuri kwenda kwa nani, kwa center backs inakuwa inakatwa. Kwa hiyo kwa kiujumla yale mawasiliano yakiondoka, anakuwa kipa hana option tena ya kupiga pasi. Sana sana atapiga pasi either kwa kiungo wa kati. Kiungo wa kati tena wanamfanyia harassment kwa maana ya zile press ambayo walikuwa wanafanya ya hali ya juu sana. Wanafika vizuri sana na Berkane wamefanya kila kitu kwa usahihi kwenye ile mechi. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto ya kwanza, lakini kitu cha pili ambacho kilitakiwa kufanyika kwa ambacho nafikiri na pia Fadlu alikuja kufanya baadaye. Siku zote unapofanyiwa pressing ya aina ile kuna vitu vitatu ambavyo unatakiwa kuvifanya ambavyo pia Simba iliwashinda kwenye namna ambavyo namna ya kuitoka press ya aina ile. Unaambiwa unavotoka press kuna vitu vitatu ambavyo unatakiwa vifanye. Kwanza unapita through the press, kwamba katikati ya ile press, kitu ambacho Simba alikuwa anafanya, around the press, yani pembeni ya press. Sawa, eh? Alafu pia over the press, juu ya press, kwa maana kwamba ile mipira mirefu sasa iwapite wale ambao wanakufanyia pressing ili kukata yale mawasiliano yao. Kitu ambacho kilikuwa kinafanyika, lakini pia ilikuwa kinaleta changamoto kwa sababu hawakuwa wanafanya kwa ufanisi, kwa sababu hawakuwa wanapewa hiyo testi mara kwa mara. Baada ya hapo nafikiri dakika 45 za mwisho zilikuwa zinaamua mechi ishaje. Unajua dakika 45 ilikuwa kirahisi sana Simba angekuwa nyuma hata kwa magoli 4. Kwa maana ya zile nafasi ambazo kama nafasi kama mbili hivi tatu ambayo zilitengenezwa alafu Berkane akashindwa kuzitumia vizuri. Nafikiri katika makosa ambayo ameyafanya Berkane ni hiyo kutokutumia nafasi zile zile ambazo walizipata first half. Mechi ambayo ya fainali ya dakika 180 ingetakuwa kirahisi tu ingeisha kwenye dakika 45 zile za mwanzo. Kwa hiyo ilikuwa changamoto kubwa, ilikuwa ni hiyo. Baadaye unaona after second half, unajua Fadlu alifanya kitu cha ajabu sana. Unajua alionyesha kwamba kwa nini ana UEFA Pro.
Ni Fadlu alionyesha kwa nini ana UEFA Pro.
Fadlu? Kwa nini?
Alifanya sabu moja ya kumtoa Kibu, akamwingiza Valentin Nouma. Then aka switch kwenye yule back three yao ile, alitengeneza back three fulani hivi ya uongo. Shabalala anacheza nyuma kuongeza kama alikuwa anatengenezwa anakuwa kama spare man, kama mtu wa ziada kule nyuma kwenye build up. Alafu sasa akataka kutanua uwanja. Valentin Nouma pia cheza kwenye mapana ya uwanja. Hawa si wanafanya pressing, wafanye uwanja kuwa mpana, yani wawe na uwanja mpana wa kuzunguka, wawe na eneo, wacheze kwenye eneo kubwa sana. Unamwona Ngoma anapokea mipira pembeni ya uwanja. Kapombe anapokea mipira pembeni ya uwanja kwa sababu Kapombe alisogea katikati kwenye ile midfield yao, kwenye wale viungo wa kati. Lengo ni nini? Kuongeza mapana ya uwanja, kitu ambacho kwa kocha yoyote, kwa timu yoyote duniani, kufanya presi uwanja ukiwa umetanuliwa vile inakuwa ni changamoto sana, kwa sababu mnakuwa mnasafa sana. Alafu pia positioning ambayo Shabalala alikuwa anapokea mpira ilikuwa ni mtihani mkubwa sana pia kwa Berkane, kwa sababu mwenyewe tu energy yake ilikuwa inatosha kuimaliza ile press ya Berkane. Ndio maana ukawa unaona second half walikuwa wanaanzisha mipira wakiwa comfortable. Pia ile nguvu ya press ya Berkane ikaanza kupungua kutokana na namna ambayo Fadlu ali switch mechi. Kuna kitu nafikiri kama ni si ni Albert Einstein kama sikosei, anasema to do the same thing over and over again and to expect the different result. Kwamba unafanya kitu kimoja mara kwa mara, mara kwa mara, alafu unategemea upate matokeo tofauti, kitu ambacho aliona kama nilishafanya pressing through the nishakuwa nataka kuwatoka kwenye press yao through the press, katikati ya press ikashindikana, around the press ikashindikana, kwa maana pembeni ya ile press ambayo alikuwa anafanya Berkane, au over the press ikawa inashindikana, kwa sababu kirahisi tu nilikuwa nipoteze magoli manne zaidi, acha ni switch nibadilike. Na badilishaje ndio kile nilichokuambia kwamba kutengeneza back three fulani hivi, kumtengeneza mtu ambaye ni spare man kwenye build up ya timu yako, kitu ambacho kiliwapa pia matokeo, kwa sababu ilikuwa kirahisi wapoteze. Kuna wakati Simba alichagua, alisema kama unaona kuna ile Uswahilini kuna ile tunasema kwamba bora nusu shari kuliko shari kamili, kwamba tusharuhusu magoli mawili, hatuna tena nafasi ya kupata goli la goli la away. Sasa tunachotakiwa kufanya ni nini? Hawa wasiongeze goli tena, yani tubaki na haya ya matokeo yetu.
Hapo hapo kwa namna ambavyo umezungumzia, tuzungumzie kwa namna ambavyo mchezo unaofuata. Joshua Budo Mutale tumeona alivyoingia. Watu wengi wakasema kwa nini Fadlu Davids akumpa muda mwingi sana Budo Joshua Mutale. Tumeona mimi na wewe Budo alivyoingia. Kuna namna ambavyo uhai uliongezeka kwa Simba. Tuangalie nafasi ya Budo Mutale mchezo unaofuata kwa kile ambacho alikionyesha dakika chache kule nchini Morocco.
Nafikiri Budo Mutale siku zote nishasema hajawahi kuwa mchezaji mbaya. Kitu ambacho kwake kilikuwa kinakosekana ni comfortability, ile ujasiri au wanasema unajua ukishakuwa matumaini yale ya Watanzania waliokuwa nayo juu yake, alafu akawa anafanya makosa kwenye zile mechi za mwanzo, zikampotezea confidence ya kucheza kwenye ile level yake. Ni quality player, kitu ambacho alikionyesha ni kitu kikubwa sana. Lakini kwa nini alikuwa anapata hiyo nafasi? Kwanza alikuwa na uwezo, lakini kingine ilikuwa ni kama surprise player ambaye hawakuwa wanamtegemea kama angechezeshwa. Wao walimstudy zaidi Elie Mpanzu, ndio maana kila wakati akipata mpira utashangaa watu wawili washamkaba, anapoteza mpira.
RS Berkane wali analysis sana Elie Mpanzu kuliko Joshua Budo Mutale. Kauli rahisi ambayo tunaweza kuitumia.
Naam, si hivyo. Kwa sababu Elie Mpanzu wao hawakutarajia kama angecheza vile, alafu hawakutarajia kama angepata pia game time. Elie Mpanzu walimstudy sana, lakini Budo Mutale hawakumstudy. Ndio kile ambacho nilikuwa nasema kwamba hawakumexpect kama angeingia, alikuwa ni kama surprise player ambaye ana quality pia, amekuja kuonyesha kitu cha ziada pia. Sidhani kama atapata nafasi ya kutosha akiwa nyumbani, lakini pia ni aina ya mchezaji ambaye anakupa option Ya uchaguzi. Kwa hiyo anaweza akamuongezea kitu tena Fadlu Davids kuangalia kama ataweza kuanza naye kwanza, alafu ndo Elie Mpanzu aingie baadaye, au aanze na Elie Mpanzu alafu akawa na super sub yake nje ambaye ni Budo Mutale.
Kwa namna ambavyo tumeongea, tumewatazama RS Berkane, tumewachambua hapa kwa kile ambacho dakika 90 zimemalizika kule nchini Morocco. Fadlu Davids ana dakika 90 nyingine hapa nyumbani Tanzania. Umewatazama RS Berkane, Simba anahitaji magoli matatu kutangazwa ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. RS Berkane tumewatazama ubora wao na madhaifu yao. Nini Fadlu Davids afanye ama Fadlu Davids aingiaje kwenye mchezo dhidi ya RS Berkane dakika 90 za nyumbani?
Kwanza nafikiri kitu cha kwanza ni nidhamu, cha pili pia ni nidhamu, cha tatu ni nidhamu, kwa sababu
Fadlu Davids nini afanye?
cha kwanza wachezaji wake lazima wawe na nidhamu uwanjani. Cha pili lazima wawe na nidhamu uwanjani. Cha tatu pia lazima wawe na nidhamu. Kwa nini nidhamu? Unajua unavyocheza hizi mechi, kwa mfano inawezekana kabisa wakapata magoli matatu wakikaa katika mbinu yao, wakawastadi vizuri, kukaa katika nidhamu ya kiulinzi zaidi, kwa sababu ukisharuhusu goli la away linasomeka, maana yake unataka ushinde magoli 4. Ukishinda hata tatu inakuwa 3-3 aggregate, mwenzako ana goli la away anaweza kapita. Si umenielewa eh? Kwa hiyo ni rahisi sana ukiruhusu goli ukapata mlima ukaendelea kuwa mrefu zaidi. Kwa hiyo cha kwanza kubaki katika nidhamu ya uzuiaji vizuri, alafu cha pili kujaribu kuwa performance ya hali ya juu sana. Wajaribu kuangalia mechi yao ambayo Simba walikuwa na performance ya hali ya juu sana, ndio mechi ambayo inafuata. Wanatakiwa kucheza katika performance ya hali ya juu
Naomba urudie hapa kwamba Simba huu mchezo waangalie mechi ambayo wamecheza kwa performance ya hali ya juu, then wahamishie kwenye mechi dhidi ya RS Berkane. Ndicho unachokimaanisha?
kabisa kabisa, kwa sababu ni mechi ambayo inaamua. Ni mechi ambayo ndo inaamua sasa uchukue kombe au usichukue. Inakubadilisha, inaenda kubadilisha historia ya klabu, historia ya mchezaji kama mchezaji, kwa maana mafanikio ya ndani ya ile tunaita individually kama mchezaji una trophy gani, yani profile yako inaongezeka kwa sababu unaonekana ni mchezaji ambaye ushabeba kombe la Afrika.
Profile yako.
Kwa hiyo ni kitu kama hicho. Kwa hiyo wanatakiwa wajitahidi, wajitoe sana uwanjani. Nafikiri sijawahi kuwa na doubt na mbinu za Fadlu Davids. Anaweza akafanya chochote kwa wakati wowote. Na nakwambia tu kiufupi tu umeona ile sabu ambazo alizifanya na aina gani, namna alivyobadilisha ile mifumo yake pale pale Berkane, ngoma ikawa ngumu. Kuna wakati kama ulikumbuka, kama unakumbuka, kuna zile dakika za mwishoni Berkane alikuwa anatafuta goli la tatu kuliko hata kujilinda, kwa sababu alikuwa anatamani apate goli la tatu amalize shughuli.
Ku defense shughuli.
Kwa sababu gani? Aliletewa pia testi ya tofauti na Fadlu kwa namna ambavyo aliswitch mechi ikawa tofauti, ikawa ngumu kwa upande wa Berkane. Kwa hiyo nafikiri hicho ndo kitu cha msingi ambacho anatakiwa kukifanya zaidi kwenye hii mechi ambayo inakuja.
Kwa namna ambavyo Simba imecheza mechi zao, ukazungumzia kwamba RS Berkane umemfanyia sana analysis Elie Mpanzu kuliko Joshua Budo Mutale. Fadlu Davids kuna namna anatakiwa amfikirie Budo Mutale kwa namna ambavyo kupata matokeo kwenye hii mechi, kama ni kweli Berkane wamemfanyia sana uchunguzi Elie Mpanzu.
Unajua siku zote wanasema kocha lazima anaenda na ile first 11 yake ambaye ni bora, ambayo yeye anaiamini. Kwa hiyo kufanya mabadiliko ya haraka sio rahisi, sidhani kama atafanya hivyo. Lakini lazima atakuwa anampa kitu cha tofauti. Kocha yoyote anataka wachezaji ambao ni wale best player. Ambao kuna mmoja yuko ndani, mwingine anakaa nje, anaweza akifanya sabu anamuonyeshea kitu cha tofauti. Ndio kitu ambacho Budo alikileta hata katika hii mechi iliyopita. Kwa hiyo katika hii mechi ambayo tunaendea kuna kitu ambacho atamuongezea, anamuumiza kocha akili kwamba hemu huyu jamaa amenipa performance bora sana wakati ambao amecheza hizi dakika chache. Hemu ningoje ni katika mechi inayokuja nitampa dakika nyingi zaidi, either kwa kuanza au kwa kuingia sabu. Kwa hiyo kuna kitu ambacho pia anamuonyeshea kipa, anamuumiza kichwa kwa Fadlu Davids kwamba either aanze naye au aanzie sabu kwa sababu ya performance yake. Nafikiri sio mechi tu ya juzi, nafikiri amekuwa na best performance back to back, amekuwa na best performance kila mechi ambayo anaaminiwa. Kwa hiyo pia ni karata nzuri hata kwa Fadlu Davids mwenyewe.
Kwa namna sasa Simba uhitaji wa matokeo magoli zaidi ya matatu. Nini Fadlu Davids mfumo sahihi mbele ya RS Berkane? Magoli matatu kwa timu kama RS Berkane.
Nafikiri mfumo sio issue sana. Issue ni namna gani katikati ya uwanja majukumu mnayatekeleza vizuri. Kama nilivyokuambia mara ya mwisho, hata kule kule Morocco, Fadlu Davids ataenda na 4-2-3-1 yake tu kama kawaida. Lakini utekelezaji wa majukumu ndani ya uwanja ndo unakuwa tofauti. Unaweza ukaambiwa mnaingia kama 4-2-3-1, lakini ndani ukashangaa watu wanacheza kwenye 4-3-3, au ukashangaa wanacheza kwenye 4-4-2, au ukashangaa wakaswitch pia kwenye back 3, alafu viungo watano katikati, alafu na watu wawili mbele. Kwa hiyo unajaribu kuelewa kwamba ni kitu gani ambacho kocha anatakiwa kukifanya. Mfumo tu peke yake sio issue, atabaki na ule ule mfumo wake wa 4-2-3-1, lakini namna ya kutekeleza majukumu uwanjani ndio kitu ambacho kinakuja kubadilika.
Elie Mpanzu tunaweza tukaona impact yake kubwa sana kwenye mchezo wa pili tukilinganisha na ile performance ambayo alionyesha nchini Morocco. Tunaweza tukaona kitu cha ziada kikubwa sana kutoka kwa Elie Mpanzu pamoja na Kibu Dennis, hizi winga mbili kwenye mchezo wa marudiano.
Yes, anaweza kaonyesha kitu tofauti. Unajua kitu ambacho pia kiliwaangusha, unajua Elie Mpanzu sawa ni mchezaji mzuri, lakini experience ndio ilikuwa ni changamoto pia. Unajua
Elie Mpanzu alikosa experience kwenye mchezo dhidi ya RS Berkane mchezo wa kwanza.
of course walimark vizuri sana, lakini pia experience ni changamoto nyingine. Ndio maana hata kocha wakati anafanya press baada ya mechi alisema wachezaji wangu wana uchanga pia. Akasema wengi wao hawajawahi kufikia haya mafanikio.
Akahitaji Young Africans.
Kwa unajua kuna ile final fever, homa ya finali. Ndio kitu ambacho kilikuwa kimewapa mchecheto kwa dakika.
Kwa hiyo tutumie kauli kwamba wachezaji wa Simba hawana experience kwenye mashindano ya kimataifa, hasa hasa ni finali. Tunaweza tukatumia kauli hiyo.
Wachezaji wengi hawana experience nafikiri, wengi hawana experience kwenye hiyo.
Wachezaji wa Simba?
Nafikiri hata ambaye ana experience ni moja tu, Ngoma ndo ambaye ameshawahi kubeba hilo taji. Lakini wengine ndo mara ya kwanza wanacheza finali. Japo lakini hiyo tunasema final fever huwa zinaondokaga kwenye zile dakika 45 za mwisho. Ndio maana za kwanza, ndio maana hata mechi ambayo dakika ambazo ziliwasumbua ni zile dakika 45 za kwanza. Kwa hiyo nazo zile fever tayari ishatoka. Wachezaji wanautamani. Kwa hiyo mechi ya pili inakuwa ni tofauti tena. Kwa hiyo tutegemee kitu tofauti zaidi, kwa sababu katika mpira wa miguu hakuna neno haiwezekani. Lakini neno lazima useme ni ngumu, lakini kwa huwezi kusema haiwezekani.
Kwa hiyo tumemtaja Elie Mpanzu, tumemtaja Kibu Dennis, lakini pia tumewataja wachezaji baadhi wa Simba. Safu ya ulinzi wa Simba, lakini Musa Pinipini Kamara tumemtazama kwenye zile dakika 90. Kuna makosa kwa Pinipini Kamara?
Nafikiri makosa yake, unaangalia makosa yake kwa mfano kwenye goli la pili. Lazima utahusisha kwamba alifanya kwanza chaguo la pasi lilikuwa ni sio sahihi, haikuwa sahihi kwa sababu unampa mchezaji wakati ambao hayuko comfortable. Ilikuwa ni sehemu ambayo either alikuwa na kitu anaweza akafanya kitu kingine kikubwa zaidi. Kwa hiyo kwenye ile goli la pili unaweza ukamlaumu kwa namna moja ama nyingine, japo ni goli ambalo pia utawalaumu wachezaji as collection, collective players, mistakes ambazo imefanyika. Kwa hiyo hauwezi kumlaumu moja kwa moja, lakini utawalaumu kama as a team, kwa sababu yeye mwenyewe hazuii. Kuzuia ni mchezaji wote wa mbele anaweza kazuia, wa nyuma anaweza kazuia. Kwa hiyo collectively ndio kulikuwa kuna makosa, lakini mwenyewe kama mwenyewe amekuwa na udhaifu kwenye hiyo sehemu, hatuwezi kukataa, lakini amefanya vitu vingi pia ambavyo ni sahihi.
Fadlu Davids baada ya mechi kuisha akasema kwamba mechi ya pili hatutoangalia inapigwa wapi. Hata ikipigwa hapa hapa Berkane ni lazima tushinde. Kauli ya Fadlu Davids tunaweza tukaichambuaje? Kwamba mechi hii hatutojali inapigwa uwanja gani. Hata ikipigwa hapa hapa Berkane lazima tushinde. Hii kauli ya Fadlu Davids kwenye mchezo wa marudiano tunaweza tukaingianaje? Ama tukaichambua ama tunaingianaje kwenye mchezo wa pili?
Nafikiri kauli yake ilikuwa ni kauli ambayo ilikuwa inaenda kuwapa moyo wachezaji kwamba haijalishi tunacheza katika uwanja gani, kikubwa ni tuende tukatekeleze mbinu zetu na namna ambavyo tutaenda kuiapproach mechi. Of course yeye mwenyewe anatamani sana ingepigwa Mkapa Stadium, lakini sasa hawezi kupingana na nani na mamlaka. Mamlaka ikiamua icheze sehemu yoyote, unataka ufuate mamlaka. Kwa cha kwanza ni kwamba anawaandaa wachezaji wake kisaikolojia kwamba mechi uwanja wote ambao utapangiwa, si tunatakiwa tuhakikishe tunapata matokeo mazuri na kuchukua kombe.
Asilimia kwako zipoje mpaka hivi sasa? Mnyama ana matumaini kiasi gani, ama kwako wewe mnyama unampa asilimia ngapi kwa namna ambavyo ya kunyanyua ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika?
Nafikiri mpaka sasa hivi kwa sababu Berkane anaongoza magoli 2 mpaka sasa hivi tunavyoongea. Kwa hiyo mechi inayoanza maana yake ili Simba ashinde, unajua Simba ile mechi amemaliza hana shot on target hata moja. Kwa hiyo kitu cha kwanza anatakuwa ahakikisha anarekebisha yale makosa ambayo anafanya, kwa sababu huwezi kufunga, huwezi kushinda mpira wote wa miguu bila kushinda mechi, bila kufunga goli. Na hauwezi kupata goli kama haulilengi lango. Sio, unanielewa? Kwa hiyo cha kwanza anatakuwa badilisha ile takwimu ya shot on target, ya shot on targets. Then ndio tuangalie kitu kingine. Kwa sasa hivi kwa percentage mimi naweza nikampa Simba 40%, Berkane 60% kwa sababu tayari ana mtaji wa magoli 2.
Tumalizie kwa hili tufunge mjadala wetu. Simba hadi kufikia fainali kombe la shirikisho barani Afrika, hapa katikati mechi za ligi kuu soka Tanzania bara zilikuwa zinaongozana. Hii imewaathiri Simba kuelekea kwenye mchezo.
Unajua kuna kitu kimoja sasa hapo unatakiwa ukijue. Unavyoongelea hizi recovery session ni bora kuliko hata training sessions zenyewe. Sasa hapo unawasifia benchi la ufundi la Simba namna ambavyo wanaandaa recovery sessions vizuri sana zinafanyika. Katika afya, utimamu wa mwili, kuna vitu vingi sana katika mpira wa miguu. Kwanza lazima uwe na pumzi, sawa eh? Kwa maana ya kwamba respiratory system iwe vizuri, sawa eh? Lazima musculatory system iwe vizuri, yani wachezaji waandaliwe katika misuli, kwa maana kwamba ile misuli yao iwe vizuri. Kingine pia circulation, ndio pale tunapozungumzia maji kwenye mwili, damu kwenye mwili. Alafu kingine pia nutrition, watu wa nutrition, kuna baadhi ya vyakula ambavyo mtu anatakiwa ale na nini na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hii back to back inaweza ikawa ni nzuri kwa mechi ambazo wamezicheza, alafu pia inaweza ikawa ni mbaya, lakini mpaka sasa hivi hatuoni kama kuna namna yoyote imewaathiri, kwa sababu benchi la ufundi limefanya analysis yao vizuri sana. Wamekuwa wakiwarejesha wachezaji. Unajua pia kuna wakati mwingine hizi nini, mtu kupata muda wa kupumzika sio lazima asicheze mechi. Unaweza kumpa unafanya kuna kitu kinaitwa game management. Una manage game unaimanage vipi? Kuna wakati huyu mtu unampa dakika kadhaa ana relax, alafu unampa tena dakika kadhaa anatoka nje anaingia mwingine, na ndio kitu tunaita kuna mzunguko wa wachezaji, namna ambavyo wanafanywa rotation. Kitu ambacho Simba alikuwa anafanya vizuri kwa ustadi vizuri. Kwa hiyo nafikiri katika hiyo unawaelewa kwamba haijawaathiri kihivyo kwa sababu ni kwa muda ambao haijawaathiri kwa sababu ya ile rotation ambao walikuwa wanafanya Simba.
Kwa namna ambavyo tumezungumza mengi ya kimichezo, lakini tumalizie na hili. Stefan tayari Wydad Casablanca ndipo anapoelekea. Hii kwako taarifa, mchezaji kama Aziz Ki kuondoka Young Africans, kwako ni taarifa kiasi gani, lakini pia ni pigo kwa Young Africans?
Nafikiri Aziz Ki ni best player. Yaani ukimzungumzia Aziz Ki unamzungumzia namba 10 bora kwenye ligi yetu. Mimi kwa mimi ukiniambia namba 10 wetu bora mpaka sasa hivi kwenye hii misimu mitatu, maana yake nitakutajia Aziz Ki ndo the top. Takwimu zake zenyewe zinajieleza mpaka anaondoka na magoli 52, ana assist 32 kama sikosei. Takwimu ambazo ni bora sana. Ameshakuwa best midfield, ameshachukua MVP, huwezi, ameshachukua top scorer, nafikiri 2023 24, 22 23 kitu kama hicho au 23 24 ameshawahi kuchukua hiyo top scorer. Kwa hiyo sio mchezaji wa kumbeza, inaweza kaa ni pigo, lakini sasa kuna wakati mwingine hawa wachezaji ni biashara pia. Mchezaji anavyoondoka ni biashara, timu inanufaika na nini? Kikubwa nafikiri kwa Young Africans ni kuangalia proper replacement. Proper replacement ya Aziz Ki.
Ya Zeki sasa.
Unavomleta mchezaji mwingine awe ni top kwenye daraja lake. Yaani awe ni mchezaji ambaye atakuwa atawapa tena Young African top performance, inaweza kaa kwenye ile level ya Aziz Ki au inaweza ikawa zaidi ya Aziz Ki, kwa sababu kama unaangalia msimu wake wa tatu sasa hivi ni msimu ambaye unaweza kusema sio msimu mzuri sana kwake yeye, lakini ni msimu ambao ana takwimu nzuri, ana goli 6, ana goli 9 na assist 6. Sasa hapo afu unasema huyu mchezaji hana takwimu nzuri. Kwa hiyo unajua sasa hapo ndo unapoelewa kwamba huyu mchezaji ni wa daraja la juu. Msimu ambao sio mzuri ana takwimu hizo. Kwa hiyo ni mchezaji wa daraja la juu sana. Kwa hiyo cha kwanza Young Africans, kwa sababu mpaka sasa hivi ni moja ya timu ambayo inaangalia zaidi Afrika sasa hivi kitu gani watafanya msimu ujao Champions League. Sasa waangalie ni namna gani watafanya proper replacement. Mchezaji kuna wakati anaondoka, ukimleta mwingine sasa wa daraja la juu, ndio pale tunasema wewe umefanya biashara yako vizuri.
Sahihi, of course.
Kwa namna Young Africans itateteleka kimfumo, kocha Miloud Hamdi, kwa namna ambavyo kuondoka uchezaji wa Young Africans kwa ujumla.
Nafikiri wamebakiza michezo mitatu. Nafikiri mechi tatu wamebakiza kwenye ligi mpaka sasa hivi na ile fainali ya CRDB. Yanga wana wachezaji wengi sana ambao ni best. Wana wachezaji wengi sana, Max Nzengeli, Pacome Zouzoua, wana wachezaji wengi sana. Pacome anaweza akacheza as number 10. Kuna Chama pale, unajua top midfield.
Of course.
Anaweza akacheza kwenye ile shimoni pale na akautandaza vizuri tu. Kwa hiyo sidhani kama itakuwa ni pigo kwa Young Africans kwa hizi mechi ambazo zimebaki, kwa sababu wana replacement nyingine ambayo inaweza kafanya kazi, wakatekeleza yale majukumu vizuri tu kama Aziz Ki.
Malizia neno lako moja la mwisho kuelekea kwenye mchezo wa fainali ya pili. Kama Watanzania, hamu shauku ya Watanzania ni kuona kombe linabaki nyumbani Tanzania. Wewe kama mchambuzi una lipi la kuzungumzia?
Nafikiri bado Simba wana nafasi kubwa, wana nafasi ya kubeba.
Tusiwakatie tamaa Simba.
Amna bado sana. Simba ashafanya maajabu sana. Ashafanya maajabu sana. Kwa hiyo anaweza akabadilisha hii table ikabadilika vizuri tu. Kikubwa tu ni wawe wafanisi kwenye kile ambacho wanakifanya uwanjani.
Tumezungumza mengi sana na mzee wa Fact hapa, tumechambua mechi ya marudiano, tumezungumzia mechi ya kwanza, lakini pia tumegusia Stephane Aziz Ki kuondoka Young Africans. Bwana mzee wa Fact, tutakutana hapa kabla ya mechi yenyewe kuchezwa. Mambo ni mengi, tutakuja kuongea sana mengi ya kimichezo.
Safi.
Shukrani sana.
Asante.